Tumkaribishe na nduru. Welcome. Welcome.
Thank you. Baba wetu Askofu Right Reverend Mairura, Reverend Fathers, kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, magavana wetu, waheshimiwa wabunge, Wakristo wa hapa Abagusii, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Abantu baminto mbuya muri, mbuya muri naende. Asanteni sana baba wetu askofu, tumeshukuru sana. Tunataka kuomba msamaha, tulichelewa na rais, tungefika katika misa, lakini hali ya anga ikakuwa imetutatiza Nairobi, ikabidi tungoje kidogo ndio tuweze kufika hapa, lakini tumeshukuru sana kwa kufika hapa katika hii misa na baadaye kushiriki katika kuchanga pesa ya kusaidia kanisa letu la Catholic. Mheshimiwa Rais, mimi hufurahi sana nikifika hapa Kisii, kwa sababu nikifika hapa mimi najisikia niko nyumbani, kwa sababu hawa watu wa Kisii na watu wa pale kwetu kwa Mlima Kenya tunafanana kwa bidii. Sisi ni watu ya biashara, na nyinyi siku hizi mumetushinda biashara. Biashara ya matatu Nairobi mumetufukuza na tumekubali. Matatu yote na basi yote ya Nakuru ni yenu na tumekubali. Mambo ya kujenga manyumba Nairobi mumejenga kila pahali. Pale Rongai ni mumejaa hapo. Pale Nkoroi mumejaa pale. Pale Nakuru 58 mumejaa pale. Pale Ngata mumejaa pale. Nyinyi ni watu ya bidii. Na ndio mimi naomba hii mradi wa rais wa affordable housing, nyinyi watu ya Abagusii community muichukue mkimbie nayo, kwa sababu nyinyi ni watu ya kujenga, si watu ya kubomoa. Na kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wote katika Nyamira na Kisii, this affordable housing program is good for the Abagusii people because hawa ni watu ya kujenga. Muunge hiyo mradi mkono, ndio hao wachukue macontract, waweke mafundi, wanunue manyumba, muendelee kuwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Sisi tumefika hapa kwa sababu Baba Askofu ametualika na tumekuja kusaidiana na nyinyi, na mimi nimefurahi sana vile mumeongea hapa leo. Bwana Gavana, umeongea mzuri. Kibagendi, umeongea mzuri. Yangu tu ni kuomba vile mnaongea rais akiwa hapa, hata akitoka muendelee kusungumuza the same way. Let's be consistent. Kama tumemtambua rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto vile mmesema hapa, hata siku baba anakuja mrudie ya kwamba William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, so that we are consistent, because it's good to be consistent. Mimi huyu senator wenu ni rafiki yangu sana, Onyonka, na babake alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa na yeye bunge na tulikuwa tunaenda na yeye debate pale kwa KTN asubuhi, tunanyoroshana kwa Kiingereza. Saa ingine ananinyorosha, saa ingine kama nimeamuka vizuri ninamnyorosha. Na baada ya sisi kufanya debate na yeye pale, tukienda break, ananiambia ati watashinda sisi. Mimi nikapigia yeye hesabu ya Kenya, nikamwambia tutashinda. Akaniambia hatuwezi shinda. Wale wako na system, wako na deep state, wako na Matiang'i, wako na Kibicho, hakuna vile tunaweza shinda. Mimi nikamwambia nimetembea hii Kenya, Na ile lugha mimi nasikia kwa raia ya kawaida, huyu William Ruto, huyu mtoto ya kuchunga kuku, hii kijana ya Sugoi atapita na hii kitu. Sasa Bwana Onyonka, mimi nataka nikuambie leo, hata hii inakuja, hii itakuwa namna hiyo, na utaniamini kwa sababu nilikwambia. Sasa nyinyi watu ya hapa Gusii, tafadhali, nyinyi ni watu ya kujenga. Serikali ndio yenye kujenga. Mwenye Kenya, mwenye kupanga kila kitu ako hapa, amekuja kutembelea nyinyi. Sasa nyinyi mpige hesabu, mjipange na huyu muungwana huyu, mjipange hapo nyuma. Hatutaki muende msituni tena. Unajua hata ile mzee saa hii hakuna kitu mnaweza chukua kwake. Mwenye ako na kisu saa hii ni huyu President William Ruto. Hata huyu mzee mwenyewe anatutafuta tumtafutie kitu. So it is up to you viongozi, vile umeongea hapa, muongee hata kama rais hayuko, governor, the way you have spoken here, when the president is not here, speak the same way, be consistent because it is good. Huyu kijana Kibagendi nimefurahi sana vile ameongea. Unajua rais akiwa deputy president nilikuwa namuona hapo ofisi yake. Siku alianguka kura 2017, rais alimpatia kazi. Amesimama hapa ameongea vizuri mbele ya askofu na mbele ya hao reverend fathers. Amesema huyu rais ni baba yake kisiasa, ndiyo amemlea. Mheshimiwa Kibagendi, kwa sababu mimi ni mzee kidogo, wacha nikushauri kidogo. Once mtu amekuwa baba yako na umekubali kanisani alikulea, pahali huyu babako anatusiwa usikue hapo. Nimwambie ukweli ama nisimwambie? Si ni kijana mdogo? Kama kuna wengine watamtusi huyu rais, it cannot be you, kwa sababu miaka 5 alikulea, alikupatia chakula na watoto wako, alikupatia kazi. Hata kama hupendi yeye, hata kama hutaki, at least akitusiwa isitoke kwa mdomo yako, kwa sababu unaweza kupata laana. Ama si nimemwambia vizuri? Kwa sababu amesimama hapa mbele ya kanisa amesema, this is my father, huyu ndio amenifundisha, ndio amenilea. Unawezaje kwa hiyo mdomo imekubali ni babako itoke maneno ya kumtusi au kumkera ambaye alikutunza, alikulea? Mimi sitaki nizidishe kutoka hapo. Mimi nataka kusema watu ya hapa Abagusii, watu ya pale mlimani, tunapenda nyinyi. Mzee wenu Nyachae tulimpatia bibi kutoka pahali inaitwa Kiawariki, akamtengenezea mali, amekuja kupumzika akiwa na mali mingi sana. Hata nyinyi mkuja huko Kikuyuni mchukue watu wakuja wasaidie nyinyi kutafuta mali. Mtakuja kuchukua wasichana wetu, mtakuja. Hata kama mmetufukuza kwa biashara ya matatu ni sawa, manyumba yote mmechukua. Sasa hii ya Rais William Ruto ya affordable housing si Arati, kubalieni hii Wakisii wajenge hii manyumba, kwa sababu hao ndio wenye kujenga katika hii Kenya. Hao Wakisii hawabomoi. Finally, Simba Arati rafiki yangu, nilikuambia ulikuwa unalia mambo ya askari, nikakwambia ni maneno kidogo, hatukuwa na maneno. Hata si rais alitoa askari yako, mimi ndio nilikuwa nimetoa. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa ni mambo kidogo tu. Askari kazi yake ni kusimamisha maandamano. Sasa wewe ukichukua askari upeleke kwa maandamano, si wataumizana? Sasa tukasema vile maandamano yanaendelea na nyinyi mnapeleka askari kwa maandamano, wataumizana na askari wenzao. Sasa tukasema wale wa watu ya maandamano wapumzike kidogo, maandamano iishe. Saa ile maandamano imeisha, tumekurudishia askari. Si hiyo maneno ni rahisi? Lakini mkirudi tena kwa barabara na askari yetu tutawatoa, kwa sababu askari hawezi kubaliwa kuumizana na askari mwenzake. Kama hao wako sasa wangeumizwa na hawa ya GSU, na hatutaki waumie. Kwa hivyo mlipowachana na maneno ya maandamano, sasa mnachukua askari walinde nyinyi, muende kwa kazi. Na mimi ninajua hamwezi rudisha watu kwa maandamano. Na tena Wakisii Si watu ya kwenda kwa barabara, si watu ya kuharibu, ni watu ya kujenga. Siko namna hiyo. Arati aendelee asiendelee? Tumpatie askari tusimpatie? Awapeleke kwa maandamano asiwapeleke? Basi gavana, mambo ni rahisi. Ilikuwa ni maneno kidogo tu, na nilikuambia utulie. Ulikuwa unanikemea unasema nini nini, nikakwambia ni kidogo tu. Nikakwambia if you have good behavior we'll give you askaris. You are behaving well, you have your askaris. Mnaendelea, si inakuwa namna hiyo? Kwa hivyo mimi nimeshukuru, tumekuja kujenga kanisa. Ningetaka kuuliza nyinyi, mkikubali tusimame, munisaidie tumkaribishe Rais wa Kenya William Samoei Ruto.
Mbuyare gose tari buya? Mbuyare gose tari buya? Oyo nomosani one gose tari mosani one? Na Rigathi nere nacha nkanyora nere nomosani one. Bono babere igo mbabwatete iga, mbakonyegeria, nkobarangeria bacha. Na abaisimiwa barende mbuya mwateba be one. We prayed for unity, just be one. If you want me to pray for you, you come to me. I will pray for you. Bono ntagete.